Chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu kwa awamu ya kwanza utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka serikali kuu. Ujenzi huu utatekelezwa kwa utaratibu wa force account. Awamu ya kwanza ya ujenzi itahusisha ujenzi wa majengo matatu. Jengo la kwanza ni madarasa yenye vyumba 10. Jengo la pili ni bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 40 kwa maana 20 wanaume na 20 wanawake. Na jengo la tatu ni nyumba moja ya watumishi inayochukua familia tatu.
Mimi nishukuru tu serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kituo ni kimoja kati ya vyuo vingi ambavyo vinajengwa katika nchi hii. Wale wanaosimamia shule hii, tuipange shule kweli, chuo kije kionekane ni chuo cha kisasa.
Leo tuko hapa kwenye chuo cha watu wenye ulemavu ambacho kinajengwa katika mkoa wa Ruvuma, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameona ajenge vyuo vya watu wenye ulemavu ambavyo vitakuwa vinatoa mafunzo ya ufundi stadi pamoja na utengamao, kwa maana ya kwamba lengo na dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba watu wenye ulemavu tunawapa kipaumbele katika kuwapa afua ambazo zitasaidia katika kupunguza makali ya wenye ulemavu, na ndio maana tunavyo vyuo vya ufundi stadi vya VETA vya kawaida, lakini hivi vyenye kwa ajili ya watu wenye ulemavu vitakuwa pia na mfumo maalumu wa kuwa vinawapa mazoezi na utengamao. Lakini sisi sera yetu ya nchi ni elimu jumuishi, kwa hiyo pia hapa watasoma watu ambao hawana ulemavu. Niwapongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa usimamizi wenu makini. Kwa hakika kazi hii imefanyika vizuri. Ukiangalia hata mabweni, ukiangalia hata msingi, yani nimeangalia jiografia ya hapa. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nimeridhika sana na ubora wa kazi ambayo inafanyika.
Tunakuahidi waziri kwamba mradi huu tunausimamia kizati na utakuwa hakuna shida ya aina yoyote. Utakapofika tena naona haya majengo yote yamekwisha kamilishwa.